Ni msimu wa kilimo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na katika mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa inaelezwa kuwa ni wilaya inayoongoza katika uzalishaji wa zao la mahindi. Lakini kwa kipindi hiki wakulima wa wilaya hiyo wameonyesha wasiwasi wa uwepo wa balaa la njaa kutokana na mvua kuchelewa, hivyo kupelekea kuchelewa kupanda mazao yao. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe, na mimi ni Shukran Kawogo.
Kuchelewa kwa mvua kuna tuasili sana wakulima. Mojawapo wakulima tunategemea kulima mbegu ya kienyeji na ya kisasa. Uwezo wa kulima mbegu ya kienyeji sasa hivi tumeshachelewa kulingana na mvua zimechelewa. Kwa hiyo tunalazimika kununua mbegu ya kisasa. Mbegu ya kisasa kilo 2 shilingi 12,000. Bado hujapata mbolea. Na labda unategemea kupata labda kulima eka 4 au 3. Na mahindi ndani unayo, kwa kuuzia hakupo, bei ni ndogo sana. Mahindi hapo ndani mahindi hayauziki. Bei ni ndogo. Tunategemea kulima mahindi, mahindi yenyewe yajilime yenyewe. Ukiuza ukilima mahindi mengi unapata bei ikiwa nzuri unauza, ndipo upate kupata hela ya kupeleka tena shambani. Lakini mahindi tunayo hayauziki. Tunashindwa kupata pembejeo kwa wakati. Tunaomba serikali tusaidie kutupunguzia mbolea.
Hapa kwa kweli tishio kubwa hapa kwa msimu huu, kwa mwaka huu, kuchelewa kwa kunyesha mvua, janga la njaa, na hasa ambao wamebezi sana kwenye mbegu ya kienyeji, hawa tayari wameshaingia kwenye mfumo hatarishi kwa njaa, kwa sababu itawezekana, maana inawezekana kwa sababu mvua imechelewa kunyesha, Afrika ikawahi kukata, wewe umepanda mbegu ya kienyeji, ile mbegu ya kienyeji kama bado inahitaji uhitaji wa maji na mvua tayari imeshakuwa hafifu, tayari ni tatizo kwa mkulima, tayari itakuwa ni changamoto kwa yule ambaye anaamini kwamba mbegu ya kienyeji ni msaada. Hapo kuna mambo mawili ambazo ni changamoto. Kuna wengine huwa wanaikimbia gharama na kununua mbegu ya kienyeji, labda uwezo hana, kwa anaamua nafuu tu aboreshe tu ile mbegu ya asili ya kienyeji. Mimi ombi langu kwa upande wa serikali, kwa upande kama mwaka huu, wajitahidi sana kutuangalia sisi wakulima, kwa sababu mvua zimechelewa kunyesha na mbolea ndo kama hivi bei juu, mbegu yenyewe sasa tunanunua 13,000. Kwa hili serikali ijaribu kuangalia sisi wakulima wa hali ya chini, kwa kweli tunataabika kupitia na gharama juu ya pembejeo.
Mvua maanake zimechelewa kunyesha, maanake uwezekano wa kupanda mbegu za muda mrefu itashindikana, tukipato kitakuwa hamna kwa ajili ya mvua zimechelewa kunyesha. Tisho letu kubwa ni njaa, kwa sababu kama saizi tungekuwa tumeshatia mbolea, mahindi yangekuwa yameshakuwa makubwa, tunapalilia. Saizi ndio moja tunapanda mwezi wa kwanza watu tunapanda mahindi, na mbegu bei kubwa 13,500. Maanake kama una uwezo wa kununua, maanake lazima utapata hasara. Njaa lazima iwepo, kwa sababu uwezo wa kununua kwa 13,500 mtu uwezo hana kipato cha kununua hiyo 13,500. Serikali hiyo inatuangalia kwa makini kuhusu mbolea na mbegu. Wenye kipato cha chini ndio tunapata shida.
Yaani changamoto iliyopo kwenye saizi kwenye upande wa kilimo ni mbolea na mbegu. Mbegu zipo juu na mbolea ndo kama ipo juu. Kwa upande wa sisi wa hali ya chini tunapata shida. Yaani tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la pili kuhusu mbolea na mbegu. Maana na kwa saizi hali yenyewe ya mvua ndo kama hivyo. Tukisema tupande hizi mbegu za kawaida hamna tutakachopata.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.